Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, leo tutatizama utukufu wa Makka, mji wa Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu ardhi hii na mji huu katika Qur'ani kwa sifa kocho kocho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Suratul Baqara na sura mbalimbali kuonyesha inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, hakika nyumba ambayo ilowekwa kwa ajili ya watu ni nyumba ambayo inapatikana katika mji wa Makka. Wa anta hillun bihadha albalad. Vile vile katika Suratul Balad Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la uqsimu bihadha albalad, na apa na mji huu, wa anta hillun bihadha albalad. Haya ni mazungumzo yamepatikana mengi sana katika aya mbalimbali na sura mbalimbali katika kitabu kitukufu Al-Qur'an Al-Karim. Wanazuoni wanasema nini kuhusiana na mji wa Makka? Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi imepokewa katika riwaya mbalimbali akisema rahmatullahi alayhi, na yeye na wengineo katika wanazuoni wanasema Makkatu ummul qura, Makka ambao ni ummul qura, afdalu biladillah. Katika jina jingine la mji wa Makka ni ummul qura, na ina tafsiri ndefu kabisa. Maana yake ndio msingi au asili ya miji yote ulimwenguni mzima. Makkatu ummul qura afdalu biladillah. Haya ni maneno anayasema al-Imamu Shafi'i wa jamaatu min al-ulama, na wengi katika wanawazuoni. Imepokewa kutoka kwa maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa anagura kutoka katika ardhi ya Makka akielekea katika ardhi ya Madina, alisikika Bwana Mtume Muhammad, na yamepokewa haya mazungumzo akiyasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati alipokuwa akisema wallahi innaki la khairu biladin au khairu ardin au khairu ardillah. Wallahi, anaapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, innaki la khairu ardillah, wewe Makka ndiyo ardhi bora wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ardhi ambayo ni bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe Makka. Wa ahabbu ardi llahi ila Allah, na ndiyo ardhi inayopendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe Makka. Walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, na lau mimi singeondoshwa nikatolewa katika ardhi hii ya Makka basi singeondoka. Someni mkipenda historia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika suala la hijra, migration kutoka katika ardhi ya Makka kuelekea katika ardhi ya Madina, vipi vitimbi vilivyokuwa vimechacha kabisa kutokamana na kufar, makafiri, mushrikuna na wale washirikina na wale maadui walivyopanga kutaka kumuondosha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Haya maneno yamepokewa na al-Imamu An-Nasai na al-Imamu Tirmidhi, na hadithi yenyewe ni hasanun sahihun. Anasema vile vile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuonyesha ubora wa Makka na ubora wa Masjidul Haram, anatuambia fadlu salati fil Masjidil Haram ala ghairihi bi 100,000 salah, sala ya faradhi katika Masjidul Haram ambao ni Makka ni bora kuliko swala 100,000 katika misikiti mingine. Yani wewe ukiswali swala ya dhuhuri katika msikiti mwingine ambao sio wa Makka, basi ukiwa utaswali katika ardhi ya Makka sala moja ni sawa na kuswali au swala 100,000 katika misikiti mingine. Na hapa wanazuoni wanaeleza si swala peke yake, sio swala peke yake, kila amali anaoipendekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujue ni amali ambao utalipwa maradufu. Na Masjidul Haram tunapoizungumza kama Masjidul Haram, kuna Masjidul Haram na kuna Haramu Makki. Kuna mipaka ambayo kwamba inajulikana ni Haramu al-Makki, na hii ni mipaka vyema watu kuweza kufahamu utukufu wake.
Na kufahamu mazia yake. Mtu anapotaka kufanya khairat anaweza kufanya katika hii mipaka kama wanazuoni walivyoeleza. Kwa hivyo mbali na Masjidul Haram ambao ndio maarufu pale panapopatikana sala, lakini kuna na Haramu Makki, makusudio yake yote inaingia katika mazungumzo haya ambayo tunayoyasikia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hata hivyo, wa sala fi masjidi, na vile vile kuswali katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, atapewa ujira wa 1000, yani sawa na kuswali sala 1000 au ibada 1000 katika misikiti mingine. Wa fi masjid Bait al-Maqdis 500, na vile vile ukiswali rakaa au sala katika Baitullah au Baitul Maqdis, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aharakishe kukomboa Baitullah al-Maqdis na aweze kuwapa nguvu na kuwarahamu waliotangulia mbele za haki kutokamana na janga ambalo kila mmoja anatambua linalojiri katika ardhi ya Palestine. Na hii ardhi ya Palestine ndio iloweza kupakata masjid ambao ni Baitullahi al-Maqdis. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bazzar bi sanadin hasan. Kwa hivyo tunavyozungumzia hapa, tunazungumzia ubora na utukufu wa Masjidul Haram au ubora na utukufu wa Makka. Tumeona hadithi kama ilivyokuja, tumeona maneno ya wanazuoni kama walivyoeleza, na tumeona vile vile maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoeleza katika aya mbalimbali na sura mbalimbali zilizoeleza kadhia inayofungamana na utukufu wa Masjid al-Haram. Taban Masjid al-Haram au Makka ndio kupatikana tukio nzima la ibada ya haji. Kwa hivyo tunakuja kuona baadhi ya masala yanofungamana na utukufu wa haji na yule vile vile ambaye kwamba ni haji, yule ambaye anayefanya ibada ya haji. Anatueleza Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, amma alimta anna al-islama yahdimu ma kana qablahu, je, haujajua na hujatambua kuwa Uislamu unafuta madhambi yaliyotangulia kabla ya mtu kusilimu? Kwa sababu Uislamu ni tauba. Mtu anaposilimu ni mlango mkubwa wa tauba. Kwa hivyo mtu anaposilimu anafutiwa madhambi yaliyotangulia. Wa anna alhijrata tahdimu ma kana qablaha, na vile vile hijra ya wale almuhajiruna waliotangulia kufuatana na Bwana Mtume Muhammad katika hijra kutoka Maka kwenda Madina, yahdimu ma qablahu, vile vile yafuta madhambi yaliyofanyika kabla ya hapo.
Wa anna alhajja yahdimu ma kana qablahu, na vile vile ibada ya haji yafuta madhambi yaliyopatikana
kabla ya kutekeleza ibada ya haji. Kwa hivyo utukufu wa ibada ya haji ni utukufu mkubwa, kuwa yule anayetekeleza ibada ya haji
yahdimu ma qablahu, inavunja madhambi yaliyokuwa kabla
ya hapo. Na vile vile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama hadithi tulivyotanguliza kueleza katika vilivyotangulia, anatueleza alhujaji wal umaru, wale mahujaji na wale wanaofanya umra, wafdullahi, ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazuwaruhu, na vile vile ni wageni wake wanaokuja kumtembelea. Insaaluhu a'tahum, wakimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala huwapea. Wa in istaghfaruhu ghafara lahum, wakimuomba Mwenyezi Mungu msamaha huwasamehea. Wa in da'auhu istajaba lahum, na wakimuomba Mwenyezi Mungu huwajibisha dua zao. Wa in shafa'u, na wakiomba utetezi, shufi'u, wanakubaliwa utetezi wao. Yani yule judge ama mu'tamir anapotaka kumtetea mmoja katika wale Waislamu waliokuwa na madhambi au kuwatakia msamaha,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukubali utetezi wao
mara moja. Na hadithi hii utakuja kuiona imetajwa na al-Imamu Muhammad al-Ghazali katika kitabu chake ya Al-Ihya'u Ulumuddin, Ihya'u Ulumuddin. Vile vile Muhammad alayhi salatu wassalam anasema tabi'u baina al-hajj wal umra, tabi'u, fuatilizeni sana baina ya umra na hajj, fanyeni na mfuatilize sana. Fa innahuma yunfiyani al-faqra, hakika ya ibada ya hajj na ibada ya umra, yunfiyani al-faqr, inazuia ufukara, wadhunub, na inazuia madhambi, inafuta madhambi. Kama yunfi al-kiru khabatha al-hadid, kama vile kiriba Yule ambaye kwamba ni mfuaji wa vyuma, utakuja kuona kuna kile kiriba kinavyopuliza katika ule moto ambao unafanya chuma iwe mwekundu na mwisho kuyeyusha ile chuma. Kwa hivyo utakuja kuona kile kiriba kinazuia ule uchafu unaotoka katika moto kuja kumfikia huyu, ingawa kuna harufu mbaya, lakini zile tete za moto ambazo zinatoka, utakuja kuona kile kiriba kinapuliza kuzuia yale matete ya moto au uchafu wa moto wakati mtu anapofua vyuma au anayeyusha dhahabu au anafanya chochote kinachofungamana na fedha na mengineo. Kwa hivyo ile alkir ndio hivyo, yumfiani, umra na haji yazuia madhambi, yazuia umaskini katika majumba ya watu. Kwa hivyo wewe unapotaka kutekeleza ibada ya haji, tia nia ya kuondosha umaskini wako, ufukara wako na kufuta madhambi, kwa sababu ni kama ngome ambayo umeiweka inaozuia madhambi na kuzuia ufukara katika majumba yetu. Walaysa lilhajjati almabrura thawabun illa aljanna, wa malipo makubwa kwa hija iliyokubaliwa zaidi ya pepo kwa yule ambaye kwamba atatekeleza ibada ya haj inavyopaswa, haj almabrur, basi malipo yake makubwa itakuwa ni kuingia katika firdausi al-a'la, janna, na pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amepokea al-Imamu Ahmad wal-Imamu Tirmidhi katika hadithi hii. Vile vile imepokewa an tariqi ahli al-bait alayhim salam, kupitia njia na mtindo wa familia ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, kuwa walikuwa wakisema a'dhamu nnasi dhanban, mtu muovu zaidi wa madhambi, alokuwa na madhambi makubwa zaidi. Yani mazungumzo yanazungumzwa na wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad au familia inayofungamana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hawa tunamaanisha ni sanad au nasl kinachotokamana na Bibi Fatima radhiallahu anha na al-Imam Sayyidina Ali na Sayyidina al-Hasan wal-Hussein. Kwa hivyo kulikuwa kuna mtindo ambao walikuwa wakidumu wakizungumza maneno haya wakisema, yule mwenye madhambi makubwa zaidi, man waqafa bi Arafat, ni yule atakayesimama katika viwanja vya Arafat, fadhanna anna Allaha lam yaghfir lah, akampitia mawazo kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamsamehe madhambi yake. Kule kupitiwa na mawazo tu kuwa wewe haujasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni a'dhamu nnasi dhanban, huyu atakuwa ni mwenye dhambi kubwa zaidi ya watu wote wenye madhambi katika ulimwengu. Isikupitie wewe mawazo unapoingia katika ibada ya Hajj, hususan katika viwanja vya Arafat, wewe ukapitiwa na mawazo kama haya, kama ilivyopokewa kutoka katika baadhi ya sanad au kutoka katika kizazi cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Imepokewa vile vile kutoka kwa al-Imamu al-Khatibi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, la al-Imamu Tabarani anasema, amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, man kharaja fi baytihi, man kharaja fi hadha alwajhi lihajjin au umra, yoyote atakayetoka katika huu usampuli wa namna tulioeleza, akawa anategemea ama anatarajia kufanya ibada ya haj au ibada ya umra, famata fihi, akafariki bila kutekeleza ibada ya haj ama umra, lam yu'rad wa lam yuhasab, hataweza kufanyiwa hisabu. Waqila lahu, na ataambiwa udkhulil janna, ingia katika pepo. Mtu ambaye amefunga safari kwa namna tulioeleza, yakampata mauti katika ibada ya haji au katika barabara ya kuelekea katika ibada ya haji, hadha lam yu'rad, hatoonyeshwa. Yani wewe upelekwe katika maarad. Maarad ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuite, aanze kukuuliza, ewe leta amali yako, umefanya kitu gani, wa hakadha, maswali mengi. Na pia kuna sual na baada ya sual kuna hisabu, kuhesabiwa yale mambo ambayo kwamba ulioyafanya. Mtu anapokuwa katika njia hii ya kufanya ibada ya haji au umra na nia yake ikawa safi, yakampata umauti katika safari, Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake atalipwa kuingia peponi. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na atuandikie sote miongoni mwa wale watakaoingia peponi na wale watakaotekeleza ibada ya haji na umra ala wajhi alladhi yurdhihi, walhamdulillahi rabbil alamin.